Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watazamaji wa MCL Digital, tumekutana katika studio zetu zilizopo Tabata Lelini, Mwananchi Communication. Kama unakumbuka, sisi wawili tulikuwa Cape Verde katika jiji la Praia tukijadili pambano kati ya Taifa Stars na wenyeji Cape Verde ambalo Taifa Stars walichapwa mabao 3 bila majibu katika uwanja wa Taifa wa Praia. Lakini leo tunaelekea kutazama pambano ambalo litafanyika na marudiano katika uwanja wa Taifa uliopo Dar es Salaam. Wenyeji wakiwa Taifa Stars safari hii nadhani watakuwa wanavaa jezi zao za blue baada ya kuvaa jezi nyeupe ugenini. Kilikuwa ni kichapo ambacho Angetile kilitushtusha watu wengi sana. Niko na Angetile Osiah, mchambuzi na mwandishi mwandamizi wa masuala ya michezo. Angetile, kilikuwa ni kichapo ambacho kilitushtusha sana kwa sababu tulifika Praia tukiamini kwamba ushindi ndio option pekee, na kama kidogo jamaa wakijitahidi itatoka sare, lakini ndani ya dakika 26 tayari Taifa Stars ilikuwa imesharuhusu mabao mawili. Kwanza kwa haraka haraka, kabla tujadili nini tufanye katika pambano lijalo, kipi haswa kilitokea?
Mimi nadhani kitu cha kwanza ni ile wenyeji kufanikiwa kupata mabao mapema ndani ya dakika 22 walikuwa wameshafunga mabao mawili. Kwa hiyo kwa timu ambayo imeanza kwa nguvu sana na pressure kwa timu ngeni na ikafanikiwa kupata mabao, kawaida huwa ina set nani nzuri kwa kumaliza mechi vizuri. Ni kama ile bao la pili lilikuwa limekill game, lakini unaona Stars ilikuja kuibuka baadaye ikafanya vizuri, lakini ukiangalia si mabao yaliyotokana na move nzuri sana, ile clearance mbovu ya kwanza ya David Mwantika na ile bao la pili la Himid Mao kushindwa kumdhibiti yule mshambuliaji wao mpaka akaja kutoa cross ya chini, ni vitu ambavyo vili igharimu Stars mapema na hivyo kuwachanganya. Kwa hiyo kureorganize mpaka uje ufike uwe umekaa vizuri, ilibidi wafanye kazi kubwa, na kocha kama unaona kamtoa Gadiel kamuingiza Kapombe, na badala ya Kapombe kucheza kwenye nafasi zake za kawaida akacheza kuja kucheza kwenye midfield kumsaidia Himidi kudhibiti pale katikati na kupeleka mipira mbele.
Na mimi hapo ndipo nilipoliona tatizo. Kwa haraka haraka, kwa mtazamo wangu nilikuwa nafikiri Stars kwanza ilianza mechi iko very slow. Alafu pili hawakucheza katika compact kama ile waliocheza dhidi ya Waganda, kwa sababu uliweza kuona kulikuwa kuna gap kubwa sana katika eneo la midfield kama ulivyosema. Baadaye Kapombe akaja akaziba gap, lakini ilionekana kama tumekwenda kucheza kwa ajili ya kushinda. Hatukuwa na ile discipline ya kwamba kwanza tukae nyuma tuweke watu wengi alafu tupige counter attack, na ndio maana Himidi peke yake alionekana kupwaya zaidi. Kulikuwa kuna malalamiko kwamba hata wings Gadiel alichelewa sana kuingia baadaye katikati kuziba lile shimo pamoja na Msuva ambao wao walikuwa wanacheza kama wings. Kwa hiyo unadhani approach ya mechi hii iliyopita na ile ya Uganda zilikuwa sawa kutoka kwa kocha Emmanuel Amunike?
Ya, nadhani sio sawa, inaweza ikawa ilikuwa sawa, lakini kwa sababu ya mazingira yale, na pili kwa sababu ya mchezaji ambaye alimtegemea kwenye mechi ya kwanza kwa maana ya Frank Domayo ambaye anaweza kuhold team pamoja, kucheza nao mipira mifupi na baadaye kucheza mirefu. Kukosekana kwake kulifanya kidogo ile hali waliocheza nao mara ya kwanza isiwezekane katika mechi ya pili, lakini nadhani sasa kwa kumleta Nyoni ambaye anaweza akacheza kama beki wa kati, lakini pia kwenye midfield itasaidia kidogo kuziba
Na hilo ndio lilikuwa swali langu la kwanza, kwa sababu sasa hivi tunahama tunaelekea kuangalia pambano linalokuja Jumanne jioni saa 11. Erasto kwa nini ameitwa? Kwa sababu au of course ameitwa kwa sababu ni mchezaji mzuri, anaweza na inaonekana anavyoitwa katika muda wa ndani ya siku 3, inaonekana ni mchezaji ambaye anakuja na anaingia kucheza. Inaonekana ni kama vile kwa mtazamo wangu atakuja kucheza kama eneo la holding midfielder, kucheza katika nafasi ya Domayo, au atacheza kama mlinzi wa katikati na Mwantika au Agley mmoja anaweza kupumzika.
Ya, mi nadhani kwa sababu ni utility player. Sometimes coach anaweza akamchukua kwamba aje amweke aone kama ile timu yake itafail, amuingize pale panapokosa, kwa sababu alimtoa Gadiel kumuingiza Kapombe Kwa maana ya kutaka kujaza midfield, na ukiangalia bench midfield alikuwa Faiza ambaye ni inexperienced. Kwa hiyo ukiangalia mabadiliko mawili aliyoyafanya haraka haraka ni kujaribu kupatengeneza pale katikati, na mwishoni akaja kumtoa Mudathir kwa ajili ya kuongeza mashambulizi mbele. Lakini kwa sababu ya uzoefu wa Nyoni kuna uwezekano kabisa wa option mbili. Moja, anaweza akamwanzisha kama beki wa kati, kwa maana ya Mwantika alionekana kutokuwa katika hali yake ya kawaida, sijui ataendeleaje kwenye kambi mpaka tunafikia wakati wa mechi. Lakini kama itakuwa Mwantika amerudi kwenye hali yake ya kawaida, basi pale katikati anaweza akacheza Nyoni kwa maana ya kucheza mbele ya defenders na kusaidia kuituliza timu na kuipeleka mbele.
Tumezungumzia sana kuhusu eneo la kiungo na eneo la ulinzi, lakini ni mechi ya tatu Taifa Stars imecheza ilivyocheza prior na imefunga bao moja tu, ilifunga dhidi ya Lesotho na bao lenyewe lilikuja kwa set pieces kupitia kwa Mbwana Samatta. Kwa mtazamo wangu, achilia mbali safu ya ulinzi, lakini safu ya ushambuliaji na watu ambao wamekuwa wakifunga na wakifanya vizuri nje ya nchi. Mbwana mwenyewe anafunga weekend wiki Ulaya. Simon vile vile amekuwa akifunga michuano ya Afrika, amefunga katika ligi ya Morocco, lakini bao moja nadhani alitoshi ndani ya mechi tatu. Ufungaji umekuwa uko chini zaidi, labda ni kukosekana kwa link kati ya midfielders na washambuliaji, au wao wenyewe kuna kitu wanakosa.
Na kama uliona kwamba Mbwana ni mfungaji pale mbele, lakini Gadiel kama winga wa kushoto alitolewa na nafasi yake haikuzibwa, akaletwa mtu kuja kucheza chini. Kwa hiyo kuanzia pale unamuona Samatta akitokea kushoto na alikuwa anakimbia karibuni hata hatua 15 20 kufika sehemu ambayo anaweza kushoot. Kwa hiyo hapa katikati kulikuwa kunawezesha mabeki wa Cape Verde kwenda kutibua mipango yake. Kwa hiyo unakuta mechi nzima alimaliza amepiga mashuti matatu na yote amepiga akiwa mbali, akiwa hayuko kwenye position nzuri. Kwa hiyo kama atapata mtu wa kupeleka mashambulizi mbele, obviously Samatta atakuwa muda mwingi akisubiri mipira ya cross pale mbele.
Taarifa mbaya ambayo nayo Ngeta, sijui kutokana na mazungumzo yetu na mawazo yako, ni kwamba kuna uwezekano mkubwa safari hii, taarifa za ndani ambazo nazo, akacheza John Bocco na Mbwana Samatta. Bado itamfanya Samatta kuwa playmaker zaidi kwa sababu Samatta ana uwezo mkubwa wa kutokea kwa nyuma kuliko John Bocco. Lakini huo ndo mpango wa kocha Amunike.
Yeah, of course kwa dakika 12 ambazo John Bocco alicheza alionyesha uwezo wa kupeleka timu mbele, kupeleka pressure na nini, lakini hata kama watacheza Samatta na Bocco, bado Samatta hatarudi deep sana kama alivyofanya kwenye mechi ya kwanza. Atakuwa ni second striker kwa maana ya kwamba Bocco atakuwa pale mbele, yeye atakuwa hapa, lakini kutakuwa tayari kuna midfielders wa kuwalisha mipira pale mbele.
Kwa ufupi, tuna nafasi ya kuwafunga Cape Verde. Mimi nafikiri tuna nafasi kwa sababu rekodi ya Cape Verde away si nzuri, na kama mashabiki watajitokeza kwa wingi na tukapiga pressure, tukianza mpira katika gia kubwa tofauti na ilivyokuwa prior, kwa mtazamo wangu naona kuna nafasi. Sijui kwa mtazamo wako.
Yeah, ukiangalia mechi za qualification ya World Cup, Cape Verde alimfunga mechi zote mbili South Africa, na ukiangalia mechi yao ya kirafiki na Algeria, Cape Verde alishinda ugenini bao 3-2. Kwa hiyo bado ni timu nzuri, lakini kama ninavyosema ni kwamba mpira always ni mchezo wa matokeo ambayo yanatokana na mazingira mengi. Umeona tulivyorudi kwenye mchezo siku ile tumepoteza nafasi tatu. Ulimwengu alikosa mbili, zote zilitokana na
Bocco alikosa
cross ya Banda, cross mbili za Banda na nyingine ya Kesi.
na moja kesi ya kesi.
Kwa hiyo tulikuwa na chances ambazo kama tungezitumia tungekuwa tumewachanganya, na kama watacheza vile, kwa sababu mchezo wa Stars ni kwamba wanataka waondoke nyuma kwa kasi sana, na nimeona kabisa kwamba Cape Verde sio wazuri kurudi nyuma haraka. Kwa hiyo unapoanza kwa kasi ukawa na watu wa kuweza kupiga cross na ukawa na watu ambao wanaweza kucheza vichwa kama Samatta, kama Bocco, kuna uwezekano wa kupata mabao.
Ni hayo tu machache, mtazamaji wa MCL Digital. Taifa Stars, tunaomba kila la heri, tunamwomba Mwenyezi Mungu ishinde katika pambano lake dhidi ya Cape Verde Jumanne jioni. Mechi itaanza saa 11. Tutakutana tena hapa kwa uchambuzi zaidi mara baada ya matokeo ya pambano hilo. Kwa sasa, kwaherini.